Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake akaona watu vichwa vyao vinabondwa, akauliza, na kila ikibondwa inaregea kama haijabondwa, wanapata adhabu kama hii. Mtume akashangaa, akamuuliza, ya Jibril, ni mfano gani tena huo? Mfano kama hii ni mfano aina gani? Jibril vile vile akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, haulai aqwamun min qaumi min ummatika alladhina tatakasalat ani salah, hawa ni wale ambaye kwamba ni kaumu katika umati wako, vichwa vyao yani wako wavivu kuswali swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako wavivu kwenda kuswali swala. Adabu yao tunaambiwa siku ya Kiyama watabondwa vichwa vyao, na kila ikibondwa inaregea kana kwamba haijabondwa. Ummat al-Islam, swala ni muhimu. Tumeona hasara ya mtu ambaye anaona uvivu kuenda kutekeleza amri ya swala. Sasa tuko na fursa, tukimbilie tutekeleze faradhi ya swala, tusiwe tariku sala. Hasara ya tariku sala kila mtu anajua. Na vile vile Mtume Muhammad akaendelea na safari yake, ghafla akaona kaumu, watu wanakatwa miomo zao na makasi ya moto. Hizi midomo zao zinakatwa na makasi ya moto, kila ikikatwa inalegea, midomo na ulimi zinakatwa, kila ikikatwa inalegea kana kwamba haijakatwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza Jibril, Jibril akamwambia, hawa ni watu katika umati wako, kazi yao ni kutembea khutabaul fitna, kazi yao mambo yao hawana lingine, hawana jambo la kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yao kubwa ni kutembea na fitna, kazi yao kubwa ni kugombanisha watu, kazi yao kubwa ni kusengenya watu, khutabaul fitna. Na leo tukiangalia mujtama, nusu ya mujtama tuko na tabia kama hii, labda ni mujtama nzima. Wale ambao kwamba wamebahatika hawana sifa kama hii ni wawili watatu, lakini umma wote saa hii kazi yao kubwa ni kusengenya watu, kueleza fitna, kugombanisha watu. Ummat al-Islam, sifa kama hii pia haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kupata adhabu kubwa kama hii. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasonga na safari, ghafla akaona watu wanaogelea damu, mto wa damu, na vile vile wakilishwa mawe kutoka Jahannam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaida yake akiona jambo afahamu, anamuuliza mwalimu wake Jibril. Akamuuliza Jibril, Jibril akamwambia hawa ni wale ambao kwamba wanakula riba, kazi yao kukula riba tu. Riba yeye ndio chakula chake. Adabu yako utakuja kuogelea mto wa damu na ukilishwa vile vile mawe au jiwe ambazo zinatoka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na watu kama hawa. Ummat al-Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasonga na safari yake, akaona qaum, akaona watu mbele yao kuna nyama nzuri ambayo imekangwa, inanukia poa, inanukia harufu nzuri, na kando yao pia kuna nyama ambaye inanuka, ina harufu mbaya. Lakini chenye imemstaajabisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale watu hawataki ile nyama ambayo imekaangwa iko na harufu nzuri, Nzuri, uache uende ukakule nyama mbovu ambaye inanukia harufu mbaya, ambaye inatoa machafu. Jibril akamuuliza Mtume, akamuuliza Jibril, Jibril akamwambia ni watu katika umati wako wameoa, mtu ameoa anaacha mke wake anaenda kulala na mke mwingine nje, na mke anaacha, na mke ameolewa anaacha mume wake anaenda kutafuta waume za watu kule. Watakuja kupata adhabu ambaye ni kali sana kesho siku ya Kiyama. Na leo katika mujtama ukiangalia hali kama hii imezoeleka kabisa. Utakuta wanawake wanahusiana kabisa, wanaambiana bana, wewe usikubali kuwa na mume mmoja bwana, tafuta mwingine wa kando ambaye anakupatia pesa. Na sisi wanaume pia tunatafuta mpango wa kando. Ukiuliwa kule nyumbani unakimbilia kule kwa mpango wako wa kando. Hii itakuwa ni tabia mbaya sana, tutakuja kupata mateso kesho siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama tutakuja kuaibishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia azani wazaniyatu, siku ya Kiyama mutarabitan, wenye yule ambaye amezini, ikiwa ni kijana, ikiwa ni mtu mzima, umezini na umezini na mke wa watu au mtu yeyote, wasichana au mama za watu, siku ya Kiyama mtafufuliwa pamoja na mkiwa mmeambatana. Azani wazaniatu mutarabitan. Tena tunaambiwa kwenye tupu yao kunatoka harufu mbaya, harufu ambaye inawaudhi watu wa mahshar mzima. Watu wanaulizana harufu hii mbaya imetokea wapi? Wakiangalia kando, ili wawili mmeambatana, hamtaki kuachana. Umma mzima kuanzia Nabii Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuangalia. Tumeaibika ama hatujaaibika? Utakuwa umeaibika, umefedheheka pakubwa sana. Kwa hivyo tupu yao kunatoka harufu mbaya na vile vile kunatoka moto, watu wakiwakimbia mbele ya mahshar, watu wanakuangalia, itakuwa ni aibu kubwa sana. Hii zina tuweke mbali katika maisha yetu, tuache kuzini. Kwa sababu gani tuzini na wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatupatia ruhusa ya kuoa wake wanne, mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Mwenyezi Mungu ameanza na wawili, kisha watatu, wanne. Ukiogopea kuoa huwezi kuwalisha wake wanne, baki na moja. Masala ya kuzini yameletwa na nini? Umma al-Islam, zinaa ni mbaya sana. Azina yurithu al-faqr, Mtume anasema zina inalitisha ufukara. Kwa nini tuzini wakati una uwezo wa kuoa unaenda kuzini? Wallahi utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele, akaona tundu ndogo imetoka pahali kubwa, ametoka kwenye kitundu kidogo tu, kutoka ametoka sasa, anataka kurudi, hawezi kurudi pale, anataka, anajaribu, anajaribu, imeshindikana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Jibril, ni mfano gani mfano kama huu? Jibril akamweleza ni mtu katika umati wako anaweza akasema neno kidogo tu ikaharibu mujtama nzima, Mitandao, ukisema kitu kidogo tu unarekodiwa, dunia nzima inakuangalia, na hiyo unakuja kuijutia. Itakuwa ni hasara kubwa sana. Tuzungumze maneno ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumridhishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalimatun tayyibatun sadaqa, kilima kizuri ambayo unazungumza unaandikiwa sadaqa. Tuzungumze na watu maneno mazuri, tusiwe tukakuja kujuta kwa maneno yetu mabaya. Ummat al-Islam wal iman, Isra mambo yake ni mengi sana. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameona mtu anakusanya kuni tu, anaikusanya tu, anaikusanya tu, akitaka kubeba inamshinda, nzito, badala ya kupunguza anaongeza tu yeye. Mtume akashangaa, huyu si apunguze hiyo kuni kisha aibebe, lakini yeye hapunguzi, bali anaongeza tu, akishinda kubeba anaongeza. Mtume Muhammad akamuuliza Jibril, Jibril anasema mfano kwamba huu ni mfano wa mtu ambaye ana deni anadaiwa, ili kama ile halipi, bali yeye anaongeza tu, anaongeza tu. Mtu akikuja kumuuliza deni yake, anamwambia bana, hali ni ngumu, nikopeshe tena nitakulipa. Mtu kama huyu ni hatari kubwa sana, akikufa na hiyo deni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu kama huyo atapata adhabu kubwa sana katika kabri yake. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari kama hii akaona mti uko katikati ya barabara, kila ikipita mvua ikipita pale inararua tu, inararua tu. Ukipita pale na wewe inakurarua na nguo zako tu. Mtume akauliza mfano kama huu ni mfano aina gani? Ni mfano, Jibril akamweleza ni mfano katika umati wako wale ambaye wanasimama katikati ya barabara, kila apitaye ananyongwa tu, toa kitu kidogo. Kama utoi kitu kidogo, pita kibanda hii, unaambiwa tu. Watu kama hao, watu ambaye wananyang'anya watu mali zao, watu kama hawa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi na wao. Hiyo amali ambayo wao wanafanya haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummat al-Islam wal iman, ya kueleza ni mengi. Kisa kama hii yanatueletea, yanatufundisha mambo mengi sana katika kisa kama hii. Tuwe na mazingatio na kisa kama hii, tufikirie ya kwamba kesho tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya amali tofauti tofauti. Tuwe tunaweza kujibu majibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameona ambaye yafaa mimi na wewe tushikamane ni swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameona watu kwamba wanabondwa vichwa vyao kwa sababu ni nini? Wale ni wazito wa kutekeleza amri ya swala. Tukiwa leo hatuwezi kuswali katika dunia, tukifa ndo tutaswali? Leo uko na nafasi, uko na afya, hujaswali, ukiwa mgonjwa ndio utaswali? Ummat al-Islam, swala ni dakika 5, sekunde 5, tu, hata ikizidi, dakika zidi sana, imechelewa sana na dakika 10. Haya dakika 10 huwezi kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufikirie sana amri ya swala. Ukifikiria sana amri ya swala ndio utakuja kuswali. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada hakuulizi Ramadhani umefunga, umetoa zaka, Nini wala umehiji? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa anakuuliza, ya fulani, umeswali swala zako, umetekeleza swala zote? Anakuuliza swala ndio, halafu yale mengine uulizwe. Kama swala yako haijasihi, utaulizwa kweli kule mwingine, utaangushwa kwenye moto wa Jahannam. Kwa hivyo tuswali sana. Kwanza sisi watoto tutekeleze sana amri ya swala, manake sisi ndo nyakati zetu zote tunaiharibu. Tusiharibu nyakati zetu, tutekeleze, tuharibu katika kutekeleza awamiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Leo tukiwa sisi ni watoto tunatekeleza awamiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaswali sala tano kila siku, tunaswali swala tano. Hata tukiwa watu wazima hatushindwi na amri ya swala. Lakini tukiwa leo tunajisahau, tunakuwa wavivu kwa kuswali. Ukinasikia hayya ala falah, hayya ala salah, wewe unachukua shiti yako unajifunika. Hata tukiwa tumezeeka au tukiwa tumekuwa wakubwa, hatuwezi kutekeleza amri ya swala, itakuwa ni ngumu kwetu sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.